Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Vuta ni kuvute ya kuwania kuwa rais wa Marekani yazidi kupata kasi. Je, nani kusonga mbele katika mchujo wa awali? Watu milioni 10 wanakabiliwa na ukosefu wa chakula nchini Ethiopia katika ukame mbaya kuwahi kuonekana kwa miongo kadhaa. Tutatazama yaliyojiri Addis Ababa kwenye mkutano wa AU ambapo ajenda za ICC na Burundi zimemulikwa.
Katika michezo usiku huu ni rasmi, Pep Guardiola atakuwa meneja mpya wa Manchester City. City wametangaza meneja huyo wa Bayern Munich atachukua nafasi ya Manuel Pellegrini ambaye ataondoka mwishoni mwa msimu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kura za kwanza katika kampeni ya uchaguzi wa rais mwaka huu nchini Marekani zitapigwa leo katika jimbo la Iowa. Wafuasi wa vyama vya Republican na Democrat wataamua ni nani wanayemtaka kuwa mgombea atakayeingia Ikulu. Wanaotazamiwa kufanya vyema zaidi ni Donald Trump na Hillary Clinton, lakini leo wakikabiliwa kwa upinzani mkali kutoka kwa Ted Cruz na Bernie Sanders. Wagombea wote wamekuwa wakifanya mikutano ya hadhara. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Wakati mwingi Iowa huwa ni kimya, ikipanda mahindi na maharage ya soya na ufugaji wa nguruwe, lakini baada ya kila miaka 4 wanasiasa hujitokeza. Bado kuna wagombea kadha wa Republican, lakini Donald Trump amekuwa akiongoza akiahidi kuwazuia Waislamu kuingia Marekani na kujenga ukuta mpakani kuitenga Mexico.
The United States.
Seneta Ted Cruz yumo katika nafasi ya pili miongoni mwa wagombea wa Republican. Ni maarufu miongoni mwa wafuasi wa kisoshalisti na wafidhina na Wakristo wafuasi wa madhehebu ya Evangelisti. Kwa upande wa chama cha Democrats, rais wa 42 wa Marekani amekuwa akimpigia debe mke wake Hillary, akiwaambia watu kwamba ana uzoefu wa kuwa kamanda mkuu wa majeshi, na akimaanisha mpinzani wake wa Democrats hana uzoefu. Baadhi ya wapigaji kura bado hawajaamua.
Sijaamua ni Hillary au Bernie na nateseka.
Nadhani nitampigia kura Sanders.
Huenda tukawa na familia iliyogawanyika mwaka huu.
Idadi ya watu Iowa ni milioni 3 na ni asilimia 10 tu inayotazamiwa kushirikishwa katika wafuasi wa vyama hivyo kuwa wa mwanzo nchini kupiga kura, na mahali hapa pana uwezo wa kumjenga au kumharibia mgombea, ila sio kila mara anachaguliwa hapa huwa hatimaye rais.
Jukumu muhimu la Iowa huwa ni kusaidia katika kuamua ni wagombea gani kamwe hawawezi kuchaguliwa.
Kwa baadhi yao huu ni mwanzo tu wa safari, lakini kwa wengine ndio mwisho wa kutimiza ndoto zao. Alex Mureithi, BBC.
Naam, tuzungumze swala hili sasa, tuende moja kwa moja kwa Dr. Fulbert Namwamba akiwa mjini Louisiana nchini Marekani. Fulbert Namwamba, karibu sana kuweza kuzungumza nasi. Watu wanatizama Iowa, kajimbo kadogo lakini ndo kana kuzungumzwa.
Asante sana na kusikia vizuri. Iowa ndio huwa mwanzo wa mchujo. Huu mchujo unakagua na kubagua kati ya farasi na punda. Basi watakapopata matokeo kutoka pale, itayumkinika waziwazi farasi ni ya kina nani, ni punda ni ya kina nani. Wakifika New Hampshire, itategemea kuwa punda walio chini upande wa Republicans watatu watatoka na punda mmoja aliyebaki kwenye Democrats naye atatoka, kuwe na mabishano ya farasi.
Lakini Dr. Namwamba, watu watajiuliza, Iowa jimbo lenyewe sio kwamba linawakilisha basi Wamarekani wote, kwa nini lenyewe ndo kama linatoa mtazamo wa Marekani?
Ni mazoea, yani sio sheria. Ni mazoea, sio sheria, kuwa kawaida wanaanzia na Iowa. Na kusema kweli, hata kama wangefanya Iowa na New Hampshire au wangefanya New York, ni kuwa likiwa ni jimbo la kwanza kihistoria ambapo watafanya mchujo wakienda jimbo kwa jimbo, hiyo huwa ni thermometer ya kupima ni nani aliye na umaarufu zaidi. Sababu aha.
Kwa hiyo anayeshinda Iowa ndio moja kwa moja amekata tiketi ya kwenda Ikulu?
La, walio mbele wawili Iowa, mmoja wao atakuwa kwa kila chama. Upande wa Republicans, kawaida ni aliye mshindi New Hampshire ndiye ataibuka mshindi.
Naam, kwa hiyo sasa nini kinafuata hivi sasa? Baada ya leo ndio tutajua pengine nani anatoka Republican na nani anatoka nani sio Democrats.
Republican kusema kweli, mwisho wa leo angalia tarakimu, waangalie vizuri, walio chini watatu ni lazima watoke. Watajikaza hadi New Hampshire, na New Hampshire itaonyesha kati ya Trump, tuone kama ni Rubio au ni Cruz aliye karibu naye, hao wengine itabidi watoke.
Asante sana. Muda unatupa mkono, Dr. Namwamba, najua kuna mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini tuiache hiyo kwa sasa. Na kumbuka ukitaka kufuatilia kinachotokea nchini Marekani moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi, unaweza kufanya hivyo kwa kupitia bbcswahili.com. Taarifa zote za uchaguzi, mchakato wa uchaguzi wa Marekani na kura ya leo ya Iowa. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika la Afya Duniani WHO limekuwa na kikao cha dharura kuzungumzia iwapo ni vyema kutangaza mlipuko wa virusi vinavyosababisha Zika kwamba ni janga la kitaifa, janga la kidunia. Rais wa Brazil, nchi iliyoathirika zaidi, amewaamuru maafisa wanaohusika na udhibiti wa magonjwa kuingia kwa lazima katika majumba yoyote yale yanayofikiriwa yanawezesha mbu kuzaliana. Watu 65 wameuawa katika kijiji cha Dalori na zaidi ya 130 kujeruhiwa baada ya kushambuliwa siku ya Jumamosi na kundi la wapiganaji la Boko Haram nchini Nigeria. Dalori ni kijiji kilicho kilomita 10 kutoka Maiduguri. Hili ni shambulio la tatu katika muda wa siku 4 baada ya zaidi ya watu 24 kuuawa katika mashambulio mengine kusini mwa nchi. Jeshi la Sudan Kusini limetuhumiwa kusababisha vifo vya watu 50 kwa kuwafungia kwenye makontena katika joto kali na wakashindwa kupumua. Makontena mara kwa mara hutumiwa kama magereza nchini Sudan Kusini. Ripoti ya waangalizi wa usitishwaji mapigano wamesema tukio hilo limefanyika katika jimbo la Unity mwezi Oktoba mwaka jana. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ametembelea eneo lenye ukame nchini Ethiopia kujionea mwenyewe hali inavyozidi kuwa mbaya ya ukosefu wa chakula. Zaidi ya watu milioni 10 wamekumbwa na uhaba wa chakula kufuatia tatizo kubwa la ukame lililokumba eneo hilo kwa miongo kadhaa. Abdul Mohamed ana maelezo zaidi.
Mawingu ni meusi lakini ardhi ni kame. Watu wa hapa, mifugo ni kila kitu kwao, lakini ukame umechukua mifugo yote. Mizoga imetapakaa kila mahali. Mfugaji mmoja alinieleza harufu ilikuwa kali sana na iliwalazimu kuzika mizoga yote kwa pamoja. Kwa utafiti, hakuna kinacholika, si wanyama wala binadamu ambao wanaweza kuishi, na imewalazimu kusafiri mpaka upeo wa mbali. Ni ngumu kufikika, ila angalau ndilo eneo ambalo ni la kati ambako misaada inaweza kufika. Wamekuwa wakikumbana na ukame huko nyuma, lakini sio kama wa safari hii. Wameniambia eneo lililoathiriwa ni kubwa zaidi kuliko ambavyo ilivyokuwa miaka 30 iliyopita.
Adduunyadeedii way maratay.
Nimepoteza mifugo yangu yote, aliniambia mama huyo. Hivyo tuko hapa kutafuta msaada. Hakuna matumaini, hakuna maji, hatujawahi kuona chochote kama hichi hapo kabla. Msaada umekuwa ukitolewa kwa wale wanaohitaji zaidi. Maji yaliyotengwa yamekuwa yakitolewa kuzihudumia kaya 5 kwa siku 2. Kwenye maeneo yanayofikika, serikali imekuwa ikisaidia. Misaada ya chakula imekuwa ikitolewa, lakini shirika la chakula la Umoja wa Mataifa halina msaada wa kutosha ili kuisaidia Ethiopia kwa sasa. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amekuja hapa kuonyesha ukubwa wa tatizo. Zaidi ya dola bilioni 1 zinahitajika, lakini ni nusu tu ya hizo ndizo zilizokusanywa mpaka sasa. Zaidi ya watu milioni 10 wanateseka. Ni sasa endapo kama mvua itakuja, lakini msaada utafika. Abdul Mohamed, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Wamarekani watapiga kura za kwanza katika kampeni ya uchaguzi wa rais mwaka huu katika jimbo la Iowa. Wafuasi wa vyama vya Republican na Democrat wataamua ni nani wanayemtaka kuwa mgombea kuingia Ikulu. Wanatazamiwa kufanya vyema zaidi ni Donald Trump na Hillary Clinton. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ametembelea eneo lenye ukame nchini Ethiopia kujionea mwenyewe hali inavyozidi kuwa mbaya ya ukosefu wa chakula. Zaidi ya watu milioni 10 wamekumbwa na uhaba wa chakula kufuatia tatizo kubwa la ukame lililokumba eneo hilo kwa miongo kadhaa. Umoja wa Afrika ndio kwanza umemaliza mkutano wake mwishoni mwa wiki. Moja ya ajenda zake kuu ilikuwa ni mjadala kuhusu nchi za Afrika kujitoa katika mahakama ya kimataifa ya ICC, na pia umepitisha pendekezo la rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kutafuta mbinu bora za kujitoa kwenye mkataba wa Roma. Ajenda nyingine ni swala la mzozo wa Burundi. Hakuna tena mpango wa kupeleka vikosi vya usalama, wanarejea kwenye majadiliano. Mwandishi wetu Sammy Awami yuko mjini Addis.
Eneo hili leo linaonekana ni tupu na limezorota, lakini wiki moja iliyopita hapa watu walikuwa wamejaa, wamevalia suti na mavazi ya kitamaduni kutoka kila kona ya Afrika. Na ndani sasa ya jengo hilo walikuwa ni viongozi wa ngazi za juu, nazungumzia mawaziri pamoja na marais, wakijadili masuala mbalimbali yanayohusu bara hili la Afrika. Walijadili kuhusiana na ugaidi, wakajadili kuhusiana na mgogoro unaoendelea Sudani ya Kusini, lakini pia wakajadili kuhusiana na hali ya usalama nchini Somalia. Lakini jambo kubwa au ajenda kubwa iliyotawala mkutano huu ilikuwa ni swala la Burundi. Na swali kubwa lililokuwa linaulizwa ni kwamba baada ya kuwa mkutano huu umekwisha, je, viongozi hao wa Afrika watakuwa wamefanikiwa kuishawishi serikali ya Burundi kupokea vikosi vya amani? Mpaka mkutano umekwisha, swala hilo halikuwezekana. Watu wengi wameondoka wamevunjika moyo na kughafilika. Lakini kiongozi au mwenyekiti mpya wa umoja huu wa Afrika na rais wa Chad Idriss Déby amesema hata kama umoja huu utakuwa makini katika kutatua migogoro inayoendelea Afrika, msingi mkuu wa dhana hii itakuwa ni majadiliano.
Sammy Awami huyo kutoka Addis Ababa, Ethiopia. Twende moja kwa moja katika studio zetu za Nairobi, naungana na Profesa Herman Manyora, mhadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi kuhusiana na swala hili. Profesa Manyora, karibu sana. Labda kitu cha kwanza niulize, AU wanaweza kutoka ICC?
Asante. Wanaweza, lakini nikidhani ni vitisho tu. Kwa sasa ni vitisho, sijui kama wana ile azma na nia na uwezo wa kutoka, maanake kuna changamoto nyingi zitafanya huko kutoka kuwe ni kugumu sana.
Maanake si kitu cha moja kwa moja, si kitu rahisi mpaka inahitaji nchi nyingi zikubaliane na nchi za Afrika, sio?
Sijui ungependa nikuelezee. Na pia manake mkataba wa Roma haukusema kwamba mataifa yatakaa pamoja kwa vikundi yafanye maamuzi ya kuondoka. Mtu akitaka kuondoka anaondoka kama taifa fulani, sio kama kikundi fulani, ijapo kwamba vikundi vinaweza kuwa na ushawishi vikikaa, lakini changamoto ni nyingi. Kwa mfano kule kutasemwa Addis Ababa kwamba tunatoka, lakini yule rais wa nchi fulani atarudi kwao. Kwao kuna mambo labda wananchi wa nchi yake hawapendi. Pia kuna nchi kama Uganda ambazo tayari walisha wasilisha kesi katika ICC. Utakuwa ni upumbavu na ushenzi mtupu kuwakilisha kesi katika ICC usaidiwe na bado uondoke. Na pia kuna changamoto za kisheria. Kwa mfano nchi kama Kenya hivi kuondoka katika ICC labda kutahitajika kura za maoni. Kwa hivyo kuna changamoto nyingi, unaweza ukabaki ni usemi tu na vitisho.
Profesa, labda Sawa sawa, tukitoka katika swala hilo la ICC, labda tuangalie swala jingine ambalo lilizungumzwa Addis Ababa, swala la Burundi.
Naam, nakusikia.
AU ilipendekeza wanajeshi wapelekwe kulinda usalama, lakini mara wamebadili mawazo, wanataka kuendelea kuzungumzwa. Watu wanatizama AU na kuona ni kama mbwa asiyekuwa na meno, anabweka tu.
Manake ilikuwa ile OAU zamani, hiyo kongamano la nini, Umoja wa Nchi za Afrika ile wa zamani, wakasema kwamba huu ni mbwa ambaye anabweka na hawezi, hana meno wala hana uwezo wa kuuma. Wakaunda hii AU, Umoja wa Afrika, watu wakasema labda hii, wakawa na sheria kwamba wanaweza hata ingia katika taifa fulani, lakini mambo ni yale yale, Mwafrika ni yule yule. Viongozi hawa kidogo wana massage each other kwamba hawana yale makali yanahitajika. Kama mmoja wao anaenda kombo wamrekebishe, Mwanzo walisema wataweza kupeleka vikosi katika Burundi, lakini sasa unaona wameingia baridi.
Labda kwa kifupi kabisa, AU ukitizama kwa hiyo ni kama ni mahali wanakutana viongozi kupiga soga tu.
Kupiga soga, kunywa chai, mbwembwe na kutembea na kusalimiana, kisha wakirudi nyumbani mambo ni yale yale. Sioni kama la mno. Unaona kama Umoja wa Mataifa kuna maamuzi mazito yanayochukuliwa katika vikao vya Umoja wa Mataifa UN kule New York labda, na vikao hivyo hutoa maazimio makali ambayo yanafuatiliwa na vitendo. Lakini AU ni ipi imesemwa ambayo unaona baadaye inatekelezwa au ina hoja ambayo labda itasukuma kitu fulani mbele.
Asante sana Profesa Herman Manyora, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Nairobi. Tuiache hiyo kwa sasa kwa sababu najua ni mjadala bado mrefu sana, na kama unataka tuendeleze mjadala unaweza kuzungumza katika ukurasa wa Facebook. Naam, kwa mara ya kwanza Uingereza imewaruhusu wanasayansi kuvifanyia marekebisho vinasaba vya viini tete vya binadamu. Viini tete hivyo vilivyochanganywa tu vitatumiwa na wanasayansi hao kujaribu kuchunguza zaidi kuhusu mimba kuharibika na nini hasa hutokea siku chache baada ya mimba kutungwa. Uingereza ni nchi ya kwanza kuidhinisha teknolojia hii ya kurekebisha, kuweka sawa jeni. Wakosoaji hata hivyo wanasema hii ni hatua ya kwanza kuhalalisha watoto waliobuniwa. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Tangu Crick na Watson kugundua mfumo wa seli nasaba, halafu kuzaliwa kwa mtoto Louise Brown ambaye mimba yake ilitungwa kwenye maabara, hadi sasa kufikia kutafsiri jeni za binadamu. Miongo kadhaa ya maendeleo katika biolojia ya binadamu inamaanisha kuwa wanasayansi sasa wanaweza kufanya marekebisho katika asili nasaba, kitu ambacho kinachomfanya kila binadamu kuwa na umbile lake la kipekee. Mamlaka ya uzazi la vinitete ni shirika la kwanza kabisa duniani kwa kufanyia marekebisho jeni za vinitete. Kiongozi wa utafiti huo atatumia kiini tete kilichotolewa siku moja, tena kile ambacho hakitahitajika kutumiwa kwa sababu ya upandikizaji mimba katika maabara. Yeye atakichunguza vizuri baadhi ya jeni ambazo ni muhimu za kuwezesha kumfanya mimba kuwa ya mtoto mwenye afya.
In order for us to understand the significance of these genes,
Ili sisi kuelewa umuhimu wa jeni hizi ambazo tunaamini kuwa ni muhimu sana katika maendeleo ya binadamu, tunahitaji kuzifahamu vizuri moja kwa moja kutoka katika viini tete vya binadamu kwa sababu ni aina ya kipekee. Lakini je, marekebisho haya yanafanyiwa vipi? Ndani ya kiini cha seli kuna jeni zetu za asili nasaba, yani DNA. Na hiki ni kitu ambacho ndicho kinachomfanya kila mtu wetu kuwa ni wa aina yake ya kipekee. Jeni ndiyo muhimu katika DNA yetu. Hizi ndio huamua jinsi mili yetu inavyoweza kufanya kazi. Ikiwa kuna hitilafu yoyote, basi ndiyo itakayosababisha maradhi. Fikiria urekebishaji wa jeni ni kama skeni inayochungua jeni zetu ndani kabisa ili kutafuta kasoro yoyote. Halafu inatumiwa mkasi wa molekuli kukata DNA inayoharibu jeni. Nia hasa ni kufahamu kwa nini baadhi ya mimba huendelea vizuri na nyingine huharibika. Hii itatuwezesha kuelewa kabisa kwa nini baadhi ya wanawake wengine huharibu mimba kila mara au hata mara nyingine kupelekea kuimarisha mimba zitakazotungwa katika maabara. Viini tete vilivyofanyiwa marekebisho havitapandikizwa, kwani jambo hili ni kinyume cha sheria. Lakini wakosoaji wanahofia kwamba hatimaye yote haya yataishia kubuniwa kwa binadamu. Suluma Kasim, BBC.
Naam, katika michezo usiku huu, nusu fainali ya CHAN Kigali baada ya kutolewa, lakini bado mashabiki wafurika uwanjani kuangalia michuano hiyo inayoendelea. Peter atakuwa hapa na habari hiyo na nyingine za michezo. Hii ni London. Karibu tena na sasa habari za michezo kwa Peter Musembi. Peter.
Asante. Leo imekuwa ni siku ya mwisho ya makataa ya vilabu Ulaya kusajili wachezaji wapya kufuatia kumalizika kwa dirisha dogo la usajili la Januari. Lakini habari kubwa iliyogubika mengine yote ni kwamba klabu ya Manchester City Imemtangaza Pep Guardiola kuwa meneja wao mpya kuanzia msimu ujao. Pep Guardiola ambaye ameshashinda mataji 19 akiwa meneja wa Barcelona na Bayern Munich atachukua nafasi ya Manuel Pellegrini ambaye City wametangaza ataondoka mwishoni mwa msimu huu. Guardiola alikuwa ameshatangaza atajiunga na ligi kuu ya England, lakini haikufahamika anajiunga na klabu gani. Leo Pellegrini ameambia waandishi alikuwa ameshafahamishwa kuhusu mipango hiyo na akafafanua mabadiliko kuhusu makubaliano yake yaliyokuwepo yake yeye kuongeza mkataba.
I talk with the club and I finished my contract in the regular date, June.
Tulizungumza na klabu kwamba mkataba wangu utakapomalizika mwezi Juni naweza kusaini mkataba mpya wa mwaka mmoja, lakini kulikuwa na kipengee kilichosema mimi siwezi kutumia makubaliano hayo kuongeza mkataba.
I can do a new contract 1 year more, but with a clause that one I cannot use extend of contract.
Kwa hivyo mkataba utakwisha tarehe iliyowekwa ya Juni 30.
So I finished or not speculation about things like they are not doing nothing behind me.
Nataka kukanusha tetesi kuwa wamefanya maamuzi bila kunifahamisha. Si kweli, nilifahamishwa tangu mwezi mmoja uliopita.
But I don't think it's good to this rumor or speculation about
Nimeamua kuweka mambo bayana na ndio sababu nilizungumza na waandishi, wachezaji na majuma mawili yaliyopita nilifahamisha klabu.
And I spoke with the club 2 weeks ago that I
Na mwishoni mwa wiki huko Rwanda zimefahamika timu nne zitakazocheza nusu fainali michuano ya mataifa ya Afrika inayoshirikisha wachezaji wa ligi za nyumbani, yani CHAN. Hata hivyo, wenyeji Rwanda hawakufuzu hatua hiyo ya nusu fainali. Walifungwa 2-1 kwenye robo fainali na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao sasa itakutana na Guinea kwenye nusu fainali siku ya Alhamisi. Ivory Coast iliwaondoa Cameroon 3-0 na sasa inasubiri kuchuana na Mali iliyowaondoa Tunisia. Guinea ilifuzu kwa kuwafunga Zambia kupitia mikwaju ya penalti. Robo fainali kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wenyeji Rwanda ilishuhudiwa na maelfu ya mashabiki wa nchi zote mbili, na wale wa kutoka Kongo hawakuficha furaha yao baada ya kuishinda Rwanda.
Ushindi wa Kongo umetoka kwa Mungu. Unajua kama siku zote watu wamelalamika, wamelia, wanasema Bwana, leo mambo hiyo inaisha. Mumetupiga siku mingi sana. Meleo tulimwambia Bwana kama inaisha, inaisha kweli. Inaisha. Tia mkicha inaisha. Tukacheza tena kesho tutawapiga. Inaisha, haitarudiaka tena.
Nikwambia kama Butare tutashinda, tulishinda tena, tunakutana na Kigali Mavubi.
Mashabiki wa Kongo hao. Naam, baada ya kutoa ubingwa wa mashindano ya Australia Open hapo jana, Novak Djokovic anasema sasa lengo lake kubwa ni kushinda taji la mashindano ya tennis ya French Open, taji kubwa pekee ambalo hajapata kushinda mpaka sasa. Mserbia huyo alikuwa anazungumza baada ya kumshinda Mwingereza Andy Murray kwenye fainali ya mashindano ya Australia Open mjini Melbourne, ambapo aliibuka bingwa kwa mara ya sita na kufikisha idadi ya mataji makubwa aliyoshinda kuwa 11. Ameshacheza fainali ya French Open mara tatu, lakini hajapata kushinda taji hilo. Ni hayo katika michezo usiku huu.
Asante sana Peter Musembi. Basi tuangalie ujumbe wako ambao umetuandikia hapa kuhusiana na swala la Umoja wa Afrika kuondoka ICC na vile vile swala la Burundi. Ujumbe wake huyu Ismail Togolani. Asante sana Ismail kwa kutuandikia ujumbe wako. Unasema umesikitishwa sana na mapendekezo ya viongozi wa Muungano wa Afrika kutaka kuondoka ICC. Unasema hii ni dalili tosha kwamba wanataka kututawala kimabavu. Vietnam unasema kwamba tatizo ICC haitendi haki kwa viongozi wote, imeegemea Afrika tu, wao wanaangalia upande mmoja tu. Anasema bora tujitoe. Na Paul Mbatizaji, asante sana nawe kutuandikia. Unasema kwamba anasema anayekataa ujue kashajua sheria ni msumeno. Ukiwa msafi huwezi hofia chochote. Wa Afrika tuna udhaifu wetu, lakini kumbukeni hata Ulaya na Asia kuna baadhi ya nchi zina matatizo ya uvunjaji wa sheria. Namna mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo.
Ungana nasi hapo kesho sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.
Bwana rusha mateke ndugu.